Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gamboshi, Mji wa Mizimu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huko Gamboshi tukiona bado watu wakiwa wanahangaika kutafuta njia ya kutokea, na huku bidada Fau akiwa anazidi kuzifahamu siri za mama yake na marehemu baba yake. Tuje kwanza huku mjini ambako upelelezi wa kulisaka basi ambalo lilikuwa limepotea katika mazingira ya kutatanisha ulikuwa unaendelea. Na katika kufanya upelelezi huo, askari waligundua kwamba kuna uporaji ulikuwa umefanyika sehemu na kundi la gangsters. Hatimaye sasa mkuu wa kundi hili alikuwa amewekwa mtukati kwa ajili ya kuhojiwa na askari watatu machachari ambao ni Inspector Anna, Rachel pamoja na Jida. Hii ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kusema kweli kabisa tulizichukua ili kusudi tukafanyie tukio la wizi wa pesa. Wapi? Jida alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa amekaza sauti. Ni nje ya hili jiji la Waki. Kuna tajiri mmoja alikuwa anasafirisha pesa taslimu kwenda mkoani, ndipo sisi tukajua. Vizuri. Kwa maana hiyo ni kwamba mliua, si ndio? Na. Bwana Anthony akajisahau na kisha kuitikia. Kibao kikatua kama kawaida kichwani mwake. Jamani, msinipige kichwani basi, mimi mwanamke mwenzenu. Unaijua adhabu ya muuaji, si ndio? Jida alikuwa anauliza pale swali. Ndio. Kwa sasa utachagua wewe mwenyewe. Ujipige risasi ama tukupiga risasi sisi, au tuende ukahukumiwa na serikali kunyongwa mpaka kufa hadharani. Jida alikuwa anazungumza vile. Anthony wa watu akajikuta alikuwa anatulia tu na huku alikuwa analia kwa sababu machaguo yote ambayo alikuwa amepewa yalikuwa ni magumu sana. Hauna jibu la kutoa, si ndio? Rachel alikuwa anauliza pale swali. Naombeni mnisamehe tu jamani. Kwenye machaguo niliyokuelekeza kuna chaguo la kusamehewa hapo? Jida alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anasimama na anakoki bastora yake. Jamaa alianza kuchanganyikiwa na huku mkojo ulikuwa unamtoka kwa sababu alikuwa anajua kabisa kile ambacho kilikuwa kinafuata hapo kilikuwa ni kifo tu na hakukuwa na kitu kingine. Naombeni mnioneni huruma jamani, mimi mwanamke mwenzenu. Jamaa alikuwa anajitetea vile na huku alikuwa anapiga magoti na kichwa alikuwa ameinamisha chini, machozi usoni alikuwa anamtoka. Hata uliowaua ndugu zao pia walilia kama unavyolia wewe hapa. Kwa hivyo hakuna huruma yoyote itakayokuwa juu yako. Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamnyoshia bastora kichwani Bwana Anton. Mnisamehe bure tu jamani. Nani ambaye hayuko siku ya leo kwenye kundi lako? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuona picha ya Unju na Kado ukutani. Jamani, leo watuma wakachukua pesa hizo na wao mpaka leo hawajarejea hapa kambini. Inaonyesha kwamba wamekimbia nazo. Anthony alikuwa anazungumza pale huku alikuwa analia. Mbona sasa unalia kama mwanamume? Ina maana kwamba umeshajisahau kwamba wewe ni jinsia gani, si ndio? Rachel alikuwa anamuuliza pale swali Anthony. Hapana jamani, nimekumbuka kumbe mimi ni mwanamke. Ni nani na nani waliokimbia na hizo pesa mlizokwenda kuzipora? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali. Ni Unju pamoja na Kado, na picha zao ni hizo hapo ukutani. Jamaa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaonyesha kwa kidole. Inspekta Anna alikwenda kuzibandua zile picha na kisha kuzihifadhi vizuri kwa ushahidi wa hapo baadaye. Basi kwa heri mwanamke mwenzetu. Jida alikuwa anazungumza vile na kisha bila huruma kabisa alifyatua risasi iliyokwenda kumfumua ubongo wa Bwana Anthony na alipoteza maisha pale pale. Rachel pamoja na Inspector Anna walibaki walikuwa wanamtazama bila kuzungumza kitu, Na kisha waliondoka zao tu, na huku walikuwa wanapanga jinsi ya kuwatafuta hao jamaa wawili ambao ni Kado pamoja na Unju waliokimbia na pesa walizokwenda kupora, bila kujua kwamba Unju pamoja na Kado walikuwa wanataabika huko katika mji wa GAMBOSHI. Tukielekea upande wa pili huko GAMBOSHI kwenyewe, asubuhi na mapema kabisa siku ya leo alionekana Unju mzee wa mipango. Alikuwa anahangaika kupita kila sehemu kana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anatafuta. Alikuwa anapiga kelele ambazo ziliwafanya watu waamke hapa GAMBOSHI. Unju alikuwa anajua mwenyewe ni kitu gani ambacho alikuwa anafanya, na nia yake kubwa ilikuwa ni kuondoka katika mji huu wa GAMBOSHI. Akiwa anaendelea tu kupiga kelele, akajikuta alikuwa anafika mwisho wa mtaa ambapo kulikuwa na nyumba ambayo alikuwa anaishi Mama Fau pamoja na familia yake. Mwanamume aliendelea tu kupiga kelele, na huku alikuwa anawataka watu waamke waendelee na shughuli zao za kila siku, na wengine waendelee kupambana kutafuta njia ya kutokea hapa GAMBOSHI. Hivi huyu mpuuzi ana akili kweli huyu? Kubwa alikuwa anajiuliza pale swali, na huku alikuwa anachungulia dirishani. Unju alitokomea kwenye pori mara baada ya kupita kwenye ile nyumba ya Mama Fau, na huku Unju anaishia porini na kelele zake, huku nyuma zilisikika kelele za Fau kwenye ile ile nyumba. Zilikuwa ni kelele kali sana ambazo zilikuwa zinaashiria hali ya hatari ama kuna kitu cha kutisha ambacho kilikuwa kimetokea kwenye nyumba yao. Watu waliokuwa karibu na nyumba ile walisikia kelele hizo, lakini walikuwa ni wachache kwa sababu walichagua nyumba ya pembeni kabisa. Ilibidi sasa watu wakimbie kwenda kwenye hiyo nyumba, na huku walikuwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Waliowahi kufika kwa haraka ni wale wazee wa vinywaji, yani akina Kalomo. Walifika na kisha kugonga mlango uliokuwa umefungwa kwa ndani. Ndipo sasa huko chumbani Nurdini alipoamka na kusikia kelele za Fau. Alishtuka na kukaa kitako akiwa anasikiliza kwa makini. Wakati anasikiliza kelele za Fau, ndipo sasa aliposikia kelele za watu alikuwa anagonga mlango akiwa anahitaji kuingia ndani. Haraka haraka Nurdini alikurupuka kitandani kwenda varandani kufungua mlango, na kisha ndipo aliongozana na watu kwenda chumbani ambako Fau alikuwepo. Wote waliingia. Kalomo alikuwa ni wa mwisho kuingia. Akajikuta alikuwa amesimama varandani, hajui kabisa wenzake walikuwa wamekwenda wapi, kwa sababu nyumba ilikuwa ni kubwa na ilikuwa na mchanganya. Mwanamume akajikanza na kuanza kupiga hatua za kilevi kwenda mbele, lakini akajikuta alikuwa anakwenda kutokea jikoni na kuvuta mlango wa uani. Kalomo akajikuta alikuwa anajishangaa tu mara baada ya kutokea nyuma ya nyumba, na kelele alikuwa anazidi kuzisikia ndani. Wakati akiwa anajiuliza maswali na kurejea tena ndani, akajikuta alikuwa anatupia macho kule porini na kumwona Unju vile ambavyo alikuwa anahangaika kutembea huku na huku, na huku alikuwa ameshikilia kitabu mkononi. Hey, sasa staili mpya ya kusoma vitabu vya hadithi. Sasa angekuwa ndio asoma kile kitabu cha treni ya Kigoma kilichoandikwa na Kigoe, si angejikuta ametokea Burundi. Kalomo alikuwa anajisemea vile tu, na huku alikuwa anarejea ndani kwa kupepesuka. Ile anafika ndani anakutana na watu wengine walikuwa wamefika, na Kubwa ndiye ambaye alikuwa amekutana naye uso kwa uso. Vipi, kuna kitu gani? Kubwa na Kalomo wote wakajikuta walikuwa anauliza pale swali moja. Kubwa akajikuta alikuwa anaishiwa nguvu mara baada ya kumuuliza mtu ambaye alikuwa anamuuliza na yeye swali hilo hilo. Unaniuliza vipi wakati mimi ndio ambaye naingia hapa? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Kwani mimi ndio natoka au? Si wote ndio tunaingia? Kalomo naye alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anapepesuka. Hebu nipishe mimi hapa. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na huku alikuwa anatoka nje kwa mlango wa nyuma. Kalomo cha Pombe na yeye aligeuka kumfuata Kubwa na huku alikuwa anapepesuka akijua kwamba huku ambako alikuwa anakwenda kulikuwa ni kwingine, na kumbe ndio kule kule ambako alikuwa ametoka yeye. Kabla hajafika mlangoni akajikuta alikuwa anakutana tena na Kubwa na huku alikuwa anarudi ndani mara baada ya kuona huko nyuma kulikuwa hakuna mtu. Huyo anayepiga kelele yuko huko au? Kubwa alikuwa anamuuliza pale swali Kalomo. Na mimi ndio namtafuta hapa. Nikajua wewe ushamuona, ndio unamfuata.
Lomo alikuwa anazungumza pale huku alikuwa na mshangao kubwa. Hivi wewe akili zako ziko timamu kweli? Tupo wote hapa Gambush. Afu unaniuliza habari za huko timamu. Mimi najuaje sasa? Kalomo na yeye alikuwa anauliza pale swali. Jamani, na huku Shakiru alisikika alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakwenda chumbani. Ah, kumbe ni ukwe. Kalomo cha Pombe aligeuza na kisha kumfuata Shakiru nyuma nyuma, na Kubwa alikuwa anawafuata na huku alikuwa anasikitika tu. Hawa watu waliokuja safari hii kusema kweli kabisa ni shida tupu. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anasikitika, na mbele yake alikuwepo Kalomo cha Pombe. Walifika mlangoni na ile wanatupa macho ndani ya chumba, walijikuta walikuwa na baki walikuwa meganda tu, na kila mtu alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Walikutana na watoto wawili wadogo walikuwa wamechinjwa shingo zao, na kisha Mama Fau alikuwa ananing'inia juu ya dari mara baada ya kujinyonga mwenyewe. Kusema kweli kabisa hilo lilikuwa ni tukio la kutisha mno, na kila mtu ambaye alikuwa anaingia kutazama akajikuta alikuwa anatokwa na machozi. Lilikuwa ni tukio la kusikitisha mno, kwa sababu watoto wadogo walikuwa wameuawa bila kuwa na hatia, na aliyefanya tukio hilo alikuwa ni Mama Fau, na yeye mara baada ya kufanya hivyo akajikuta alikuwa anajitundika. Na ilikuwa ni mara baada ya ukweli kujulikana kwamba yeye ndiye aliyemuua yule askari na ndiye aliyemuua mumewe pia. Kwa sasa Mama Fau ni kama alikuwa amejisikia aibu kubwa mara baada ya mtoto wake kujua ukweli. Akaona kwamba kuliko kwenda kutundikwa msalabani aliwe na majini usiku na watoto wake kuachwa kwenye huu mji bila kuwa na msaada, aliona kwamba ni kama vile anawakosea. Kwa sasa yeye alichofanya ilikuwa ni kuwaua watoto wake usiku na kisha na yeye kujitundika kitanzi asubuhi. Na wakati Fau anakwenda kumomba msamaha mama yake na kumtaka asiwe na wasiwasi kwamba atamficha siri, akakuta mama kashafanya maamuzi yake. Fau kwake ilimuuma sana kusema kweli, na akajikuta alikuwa analia kwa majuto makubwa kwa sababu alikuwa amempoteza mama yake mzazi na baba yake mzazi. Na mbaya zaidi ni kwamba hata wadogo zake wapendwa pia alikuwa amewapoteza. Kwa ufupi ni kwamba Fau katika mji huu alikuwa amebaki yeye peke yake bila kuwa na ndugu yoyote. Watu wakaanza kumtoa Fau nje kumpeleka kwenye kasiri, na huku wengine walikuwa wanafanya utaratibu wa kusitiri maiti za watoto pamoja na mama yao. Nurdini yeye akajikuta alikuwa amedua bila kuzungumza kitu, kwa sababu yeye ukweli wote alikuwa anaujua. Lakini sasa hakuwa anafikiria kabisa kwamba eti mama yake na Fau wangeweza kufanya maamuzi magumu kama yale. Yote haya umeyasababisha wewe mpuzi. Alikuwa anazungumza pale Hashimu, na huku alikuwa anatoka ndani na kwenda kusimama mbele ya Amoni. Amoni alishindwa kabisa kuzungumza kitu, alibaki alikuwa amedoa tu bila kujua Hashimu alikuwa anazungumzia kitu gani. Lakini sasa Amoni kabla hata hajazungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Hashimu alimkatiza. Ulikuwa unamjua vizuri kabisa muuaji ni nani, lakini ukamtaja mtu mwingine kwa sababu ya wivu wako wa kimapenzi. Unafikiri kwamba ungemtaja kwamba muuaji ni Mama Fau, haya yote yangetokea? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali Amoni kwa hasira. Lakini sasa Hashimu si vile vile tu adhabu yake ingekuwa ni kifo kama alivyojiua mwenyewe. Na vipi maisha ya wale watoto wake ambao hawana hatia? Alikuwa anauliza pale swali Hashimu. Amoni alikaa kimya tu kwa sababu aliona alikuwa amejibu utumbo. Kama Mama Fau angehukumiwa kifo, basi watoto wawili wangepona wasingeuawa. Na ndipo Amoni alipokosea na kujikuta alikuwa anahisi hali ya hatari ilikuwa inamuinda na yeye pia. Mara baada ya kumalizika mazishi, tunakuhitaji na wewe kwenye kikao cha maadili. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaondoka zake akimwacha Amoni alikuwa ameduaa tu akimtazama. Mimi nilikuwa najua tu kwamba ulikuwa unamsingizia Kado, na sijui ni kwa nini unamchukia sana Kado, Amoni. Suzi na yeye alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Amoni na huku alikuwa anatoka ndani. Amoni alishindwa kabisa cha kuzungumza zaidi ya kubaki alikuwa anamtazama tu mpenzi wake Suzi, na aliona sasa kama watu wote walikuwa wanamuona yeye ndiye muuaji wa vile vifo vyote kwa kutokusema ukweli wakati alikuwa anaujua toka mwanzo. Kusema kweli kabisa, huu mji unatisha sana.
Kila siku mazishi tu. Aite kama kusingekuwa na pombe za kutosha, basi ingekuwa nishaondoka zangu. Lakini kama pombe zipo na kifo mimi hakinikuti, basi washa tulewe tu. Kalomo alisikika alikuwa anazungumza vile akitoka ndani huku akiwa anapepesuka. Watu wakiwa wanatoka ndani na sura za huzuni na wengine wakiwa wanalia. Mara akaonekana Unju alikuwa anarejea na kukutana na watu wakiwa katika nyuso za huzuni. Kwanza kabisa Bwana Unju alishangaa kwa sababu yeye hakuwa anajua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu yeye alikuwa ameelekea zake porini. Hata kile ambacho kilikuwa kinaendelea huku hakuwa anajua. We mlevi, hebu njoo huko mara moja tuzungumze mambo ya maana. Unju alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamuita Kalomo. Wewe nini tena bwana? Kalomo alikuwa anaanza kulalamika. Shh, shh, tulia basi. Njoo nikupatie mpango. Unju alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini kabisa. Hiyo mipango ya pombe au? Pombe zipo za kutosha kabisa blaza. Lakini ni kama tukifanikiwa kurejea mjini, niko na pesa nyingi tu ambazo nikikupatia utumie, basi wanaweza kutumia mpaka siku unakufa na ukaziacha. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anasogea pembeni pamoja na Kalomo. Hayo ndio maana hino sasa. Vipi kwanza kabisa wanaitwa nani ndugu yangu? Kwa sababu hata jina sikufahamu. Unju ilimbidi sasa amuulize Kalomo jina lake alikuwa anaitwa nani. Anaitwa Kalomo cha Pombe. He, kumbe ndio maana unalewa sana muda wote. Jina lako linasadifu kabisa mwonekano wako. Mimi silewi, bali nakunywa tu, ila pombe zenyewe ndio zinalewa kwenye mwili wangu. Du, aise kweli hili dishi. Unju akajikuta alikuwa nakubali. Asira dishi la Azam kabisa. Mawingu kidogo, chenga nyingi. Kalomo alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa maneno yake ya kejeli. Aise, basi hapa nimeatimba. Tena kinyesi au? Kalomo alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anajikagua miguu yake na kumtazama miguu Unju. Sio kinyesi na wewe. Hebu nisikilize kwanza sasa Kalomo. Hivyo ukienda sehemu ambayo hakuna pombe kabisa, si utapata shida sana wewe? Na utazimisi sana, sio? Kwanza kabisa kwenye hii dunia hakuna sehemu ambayo haina pombe. Maana hadi kanisani pombe utaikuta. Sema tu wamebadilisha jina, huko wanaita divai. Sikiza we mjinga mjinga. Nikisema mimi niache kunywa pombe, sio mimi ndio nitazimisi pombe, bali pombe ndio zitanimisi mimi. Upo hapo eh? Alikuwa anazungumza pale Kalomo na kisha mwanamume akatema mate kidogo. Basi sawa. Na hivi inabidi nikupatie chupa ngapi za mzinga wa konyagi ili kusudi ukubali kumuua yule maadamu mwenye mwili mkubwa mkubwa pale? Unju alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamnyoshia kidole kubwa. Shh, shh. Taratibu sasa, asiye akasikia. Wewe kama una mzinga wa konyagi hapo, basi nipe kabisa. Kalomo alikuwa anazungumza vile kwa kutulia huku alikuwa anamtazama kubwa. Sasa sikiliza Kalomo. Mchongo wenyewe ni huu hapa. Wewe ulisema kwamba uliota wakati mko njiani na ukaja kustuka kweli mpo hapa kwenye mji ambao uliota kwenye ndoto, si ndio? Sasa unataka kila siku nirudie kama matangazo ya vifo? Alikuwa anazungumza pale Kalomo na huku alikuwa anataka kuondoka. Sasa unakwenda wapi mzee wakati sijamaliza kuzungumza? Unju alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamshika Kalomo mkono kumzuia asiondoke. Kuna kingine kwani? Ndio kipo.
Kuna kitu nilikiona ile siku ambapo alikuwa ananitundika msalabani na ule dereva wenu. Kitu gani tena? Kalomo alikuwa anauliza pale swali kwa umakini na huku alikuwa anamtazama usoni Unju. Wakati ule dereva alipokuwa anakaribia kufa alitubu makosa yake. Na kosa moja wapo alisema kwamba wakati huko njiani alifanya mapenzi na mhudumu wa hoteli. Ndio maana alitukalisha sana pale hotelini mbwa yule. Akasema kwamba eti tumbo linamuuma. Kalomo alikuwa anazungumza vile akionyesha wazi alikuwa amekumbuka ile tukio. Basi hakuwa anaumwa tumbo kabisa, bali atakuwa ni kweli kabisa alikuwa na kufanya mapenzi ama alikuwa amekwenda kuzini na huyo mhudumu wa hoteli. Sasa wakati anatubu pale msalabani, mimi nilikuwa nasikia kila kitu. Na kuna kitu ambacho nilikiona porini kule ambako ndipo kwenye pango la ajabu. Uliona kitu gani? Kulikuwa na mwanga usio wa kawaida, na nilikuwa nahisi kama ile ndiyo njia ya sisi kutoka huku. Lakini sasa nilipokuja kusikia na ile ndoto yako, na mwisho wa siku ukaja kusema ukweli ndio utatutoa kifungoni, ndipo nikaja kupata jibu. Unju alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatabasamu. Hivi nilizungumza kweli hiyo kauli? Alikuwa anauliza pale swali Kalomo. Ilikuwa inaonyesha yeye mwenyewe alikuwa anashangaa, kwa sababu alikuwa amesahau kabisa kama alizungumza kauli kama hiyo, kwamba eti ukweli ndio unaweza kuwaweka huru. Ndio ulizungumza hiyo kauli juzi tu hapa, kwa sababu nilikuwa nimekuchukua kwenda kuzungumza na wale wajinga waliogandwa akili. Wale wajinga wana lolote lile, waifanye wanajua kila kitu, kumbe hakuna kitu. Kalomo na yeye akajikuta alikuwa anazungumza vile kumuunga mkono Unju. Safi sana kwa kulitambua hilo. Oh, sasa tunafanyaje? Kalomo alikuwa anauliza vile swali na huku macho yake alikuwa kwenye kitabu ambacho Unju alikuwa ameshikilia. Tunatakiwa kutoka hapa katika mji huu wa GAMBOSHI. Lakini sharti lake ni kwamba kila mtu azungumze ukweli. Azungumze kosa ama dhambi iliyomfanya akaja huku. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anafunua kitabu kwenye kurasa ambayo alikuwa anaitaka yeye. Kalomo aliguna tu na huku alikuwa anataka kuondoka. Unakwenda wapi sasa Kalomo? Unju alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamuwahi Kalomo na kumdaka mkono wake. Masuala ya kutubu dhambi tena? Sasa shida iko wapi kutubu dhambi zako? Hivyo unaelewa maana ya kutubu wewe? Kalomo alikuwa anamuuliza pale swali Unju na huku alikuwa anapepesuka. Kutubu si kuomba msamaha tu kwa Mungu ama kwa waliyemkosea ama? Na ukitubu ina maana kwamba usirudie tena kosa ulilofanya. Sasa shida iko wapi Kalomo? Kama tukishatubu na kukubali makosa si hatuwezi kurudia ama? Yaani mimi nitubu ulevi alafu nisirudie? Maana ndio dhambi na hisi ndio iliyonileta huku. Sina dhambi nyingine mimi. Na kama nikishatubu niache kunywa pombe. Sasa pombe si zitaugua homa kunikosa mimi? Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaondoka zake, na Unju alikuwa anamfuata nyuma nyuma na huku alikuwa anambembeleza. Hebu sikiliza basi Kalomo, hata kama wewe hautokuwa tayari kutubu, basi watatubu watu wengine. Wewe utabaki tu huku huku ukiendelea kunywa pombe zako kama unataka. Pombe nazo bila kampani huwa hazina maana. Kwani wewe uko tayari kuziacha zile pesa ulizoiba baada ya kutubu? Kalomo alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Unju alishindwa kabisa kujibu swali hilo. Cha zaidi akajikuta alikuwa anasimama akimtazama Kalomo na kichwani mwake alikuwa anafikiria zile pesa ambazo alikuwa ameiba. Kalomo akaona jamaa alikuwa ameganda kwa muda mrefu, Ikambidi sasa aondoke zake akimwacha Unju akiwa anaendelea tu kujitafakari. Kama ilivyo pesa chungu kwako, basi na mimi hivyo hivyo, pombe ni chungu sana kuasha. Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaondoka zake. Watu wakiwa wanaandaa mazishi ya Mama Fau pamoja na watoto wake wawili, mara vumbi likaanza kutimka barabarani kwenye raundi ya bauti, na walipogeuka wote wakajikuta walikuwa wamebaki walikuwa na shangaa, kwa sababu ilionekana gari ndogo ilikuwa inazunguka kwa kasi na kushika njia ya kuingia kwenye huu mji wa GAMBOSHI. Vumbi lilikuwa linatimka juu juu na gari ilikuwa iko kasi kweli kweli, mpaka watu wakabaki walikuwa na shangaa. Na ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa tangu watu waanze kuona magari yakipotelea huko. Gari hili lilikuwa limeingia kwa fujo kuliko magari mengine. Wageni wengine tena? Kubwa alikuwa anajiuliza pale swali na huku alikuwa anashangaa tu barabarani. Hey, simama simama. Lile basi lililopotea lile pale mbele. Ilisikika sauti ya Recho alikuwa anamweleza Jida. Jamani, lakini mbona huko sikuelewi, maana hii njia haieleweki. Jida alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anashangaa nje na huku alikuwa anapunguza mwendo wa gari yao. Gari ilikwenda kusimama mbele ya lile basi na wote watatu walishuka kwenye gari, na huku watu walikuwa na washangaa tu na kujiuliza hawa walikuwa ni akina nani. Wakina Jida hawakuwaona watu ambao walikuwa kwenye kiwanja cha makaburi, lakini watu wote walikuwa wamewaona wao vile ambavyo walikuwa wanalisogelea lile basi. Kwa makini sana maana naona gari limepigwa risasi kwenye matairi. Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachomoa bastola yake na kulizunguka gari kwa nyuma. Inspekta Anna alikwenda mbele ya basi na huku Rachel kwa kujiamini alikuwa anakwenda kusukuma mlango wa kuingilia kwenye basi. Walilikagua basi lote na huku wasiweze kabisa kuona watu, na wakati huo watu walikuwa katika upande wa pili wakiwatazama wao. Na mbona hakuna dalili zozote za kuwepo na watu jamani? Rachel alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anatoka ndani ya gari. Hello, kuna mtu yeyote hapa? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali kwa sauti. Anatulia, tuko kwenye hatari. Jida alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini na huku alikuwa anasimama pembeni ya Inspekta Anna. Jida aliweza kuwaona watu wengi walikuwa na washangaa wao katika upande wa pili. Wakati anarejea katika upande wa pili, ndipo sasa aliposema nyanyua uso wake, na ile ananyanyua tu akakutana na umati wa watu walikuwa na washangaa wao. Mbona tulikuwa hatujawaona mwanzo? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali. Labda hatukuwa makini tu kuwatazama. Rachel alikuwa anajibu vile na kisha kwenda kusimama upande wa pili wa Inspekta Anna na kisha kumweka katikati yao. Kila mmoja afungue usalama wake kwenye silaha jamani. Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakoki bastola yake. Tulieni kwanza, wacha tuzungumze nao. Huku katika upande wao watu Kubwa alikuwa anazungumza vile kutoa maagizo kwa wengine, na kisha yeye pamoja na Shakiru sambamba na Hashimu waliwafuata kina Jida. Huku akina Jida walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa makini mara mbili zaidi, kwa sababu walikuwa wanaogopa kuwa na gobori ambalo alikuwa ameshikilia mwanamama Kubwa, na uso wake ulikuwa umekunjwa utasema shuka la safari ambalo linataka kutiwa kwenye begi. Karibuni sana katika mji wa GAMBOSHI. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawatazama akina Jida. Kwanza kabisa wote watatu walibaki walikuwa wanashangaa mara baada ya kusikia jina la mji huo. Na hilo jina halikuwa ni geni kabisa kwao. Lilikuwa ni jina ambalo ukilisikia tu basi unajua kabisa upo katika mji wa hatari, na ukitoka salama basi mshukuru sana Mungu wako. Kibao kiko pale mbele kwenye round about. Hamkukiona au? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Hakuna mtu yoyote aliyejibu. Ndio kwanza kila mtu alikuwa ameshikilia kisawasawa silaha yake tayari kwa lolote. Wasingeweza kukiona kwa ule mwendo waliokuwa nao. Shakiru alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatabasamu. Nyinyi akina nani? Na mpo hapa kwa muda gani?
Inspekta Ana alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Kubwa kwa makini. Hapa ndipo tunapoishi. Kuhusu tuko hapa kwa muda gani, hilo halina maana sana kwenu. Alikuwa anazungumza pale Kubwa kwa kujiamini kabisa. Wakati Jida pamoja na wenzake wanabishana na akina Kubwa, mara wakaonekana wakina Kado walikuwa wanasogea na wengine walikuwa wanashangaa kama wanavyoshangaa wenzao waliopo kwenye mji huu. Jida alifanikiwa kumuona Unju ambaye alikuwa anashangaa na uso wake ulionekana kabisa kuna kitu ambacho alikuwa anahisi ni cha hatari kwao. Wale mademu ni maaskari wale, na nahisi kabisa kwamba wamekuja kutuchukua sisi. Unju alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa amesimama pembeni ya Kado. Kwa sasa tunafanyaje hapa? Kado alikuwa anauliza pale swali. Ni kukwepa tu hapa, kuna kitu kingine. Unafikiri kwamba hapa tunaokwepa vipi hawa mbwa wa serikali? Tunaondoka tu hapa, wala usijali. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anataka kuondoka. Tulia hivyo hivyo kama ulivyo, na usijaribu kabisa kuongeza hatua nyingine mbele. Jida alikuwa anazungumza vile kwa sauti kubwa na huku silaha yake alikuwa ameelekeza kwa Unju. Sasa hapo ndipo akaamsha ukichaa wa wale watu ambao wanaishi kwenye mji ule. Kila mtu alinyanyua silaha yake. Kubwa alikuwa na gobole lake, Amoni pamoja na Hashimu, bila kumsahau Nurdini pamoja na Shakiru pamoja na walinzi wengine waliinua bastora zao na kuwaonyesha akina Jida. Wananchi walikuwa wameshika majembe, miti, fimbo na mawe. Walikuwa tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Tuwe wapole. Inspekta Ana alikuwa anazungumza pale kumnong'oneza Jida. Ni kwamba tuwaache watuhumiwa wakimbie ama? Hapana, sina maana hiyo. Tunafanya kitu gani sasa? Recho alikuwa anauliza pale swali. Tushushe silaha zetu chini tuzungumze nao. Inspekta Ana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashusha silaha yake chini. Watu wote na wao pia walishusha silaha zao na huku walikuwa anawatazama kwa macho ya chuki na hasira bila kujua wenzao walikuwa wapo kazini. Na kilichokuwa kinawashangaza hao watu ni kwamba hawa kina Jida walikuwa wanawataka akina Unju ili kusudi waondoke nao. Lakini sasa ni vipi wataweza kuondoka nao katika huu mji wa GAMBOSHI? Kwa sababu masharti ya mji huu ni kwamba mtu ukiingia basi hautaruhusiwa kabisa kutoka mpaka labda mji wenyewe uamue kukuachia. Sasa wao walikuwa wanataka kuwakamata akina Unju waondoke nao kwenda wapi? Na wataweza vipi? Sisi hatuna shida na mtu yeyote aliyopo hapa. Sisi ni askari. Inspekta Ana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachomoa kitambulisho chake na kukiweka hewani. Watu wote walisikika walikuwa wanacheka na huku walikuwa wanamtazama Ana kwa dharau, kwa sababu hata wao walikuwa ni askari wenye vitambulisho kama chake pia. Hata sisi ni askari vile vile. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anainua kitambulisho chake ambacho kilikuwa kimechakaa. Inspekta Ana alibaki alikuwa anashangaa tu na kutazama kitambulisho. Na kabla hajakaa sawa, mara Amoni na yeye alichomoa kitambulisho chake cha jeshi na kisha kumwonyesha Inspekta Ana, ambaye huyu akajikuta sasa alikuwa anakosa cha kuzungumza. Umeona eh? Kwa sasa hata sisi ni askari kama wewe tu. Naomba mzungumze mnachotaka kabla hatujawakabidhi nyumba ya kuishi. Kubwa alikuwa anazungumza bila kwa kujiamini kabisa kumwelekezea Inspekta Ana. Mtukabidhi nyumba ya kuishi? Rachel, Jida pamoja na Inspekta Ana wakajikuta wote walikuwa wanauliza pale swali kwa pamoja. Ndio. Kwa sababu mmekuja katika dunia nyingine kabisa yenye utawala mwingine. Kubwa alikuwa anasisitiza vile. Hebu msituchanganyie mambo hapa. Sisi tumekuja hapa kuwakamata watu wawili ambao ni wauaji na kulitafuta basi ambalo limepotea, na tumeweza kuliona kwenye huu mji wenu hapa. Inspekta Ana alikuwa anasisitiza vile kwa hasira. Wale abiria waliokuwa wamekuja na lile basi walishtuka na walihisi sasa msaada walikuwa wamekuja na wanaweza kurejea nyumbani. Wale abiria sasa walianza kujitenga taratibu wakiongozwa na mhudumu Bibi Angel. Walisogea pembeni na Kubwa akajikuta alikuwa anashangaa mara baada kuwaona hao abiria Walikuwa wanafuata Angel. Nye vipi? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Msaada umekuja kutuokoa. Kwa hivyo hatuoni tena umuhimu wa kuendelea kubaki na nyie. Alikuwa anajibu vile Angel kwa kujiamini kabisa. Sasa wakati abiria wote wakiwa wamejitenga na watu wa GAMBOSHI, huku Bwana Kalomo alionekana alikuwa amesimama upande wa watu wa GAMBOSHI. Alikuwa anashangaa tu na kuwaona abiria wenzake kama walikuwa hawana akili. Yaani niondoke kwenye huu mji nirudi kwenye mji ambao pombe ni bei kubwa. Kalomo alikuwa anazungumza vile mwenyewe na huku alikuwa anapepesuka na kumalizia na msonyo wa haja. Lakini pia mna kesi ya kujibu. Inspekta Ana alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Kubwa. Tuna kesi ya kujibu? Kubwa alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Ndio, mna kesi ya kujibu. Mmeliteka basi kwa kushirikiana na hao majambazi wawili walioiba pesa kwenye mji wa Waki na kisha mmekimbilia huku. Inspekta Ana alikuwa anazungumza pale kwa kujiamini kabisa. Basi mtakuwa mmechanganyikiwa kabisa nyie. Kubwa alikuwa anazungumza pale kwa hasira na huku alikuwa ananyanyua gobole lake. Watu wote walionekana kunyanyua silaha zao kuelekeza kwake na Jida. Jamani, tuwe wapole. Sisi hatuna kabisa shida na nyie. Tunawaomba tu hawa watu wetu wawili tuondoke nao basi. Jida alikuwa anazungumza vile. Watu wote walitulia na huku walikuwa wanatazamana ili kujua wafanye kitu gani juu ya hawa watu wawili waliosadikika kwamba walikuwa ni majambazi, lakini pia eti walikuwa ni wauaji. Kubwa alitazamana na Hashimu na kisha walipeana ishara ya kwamba wakubali kuwaachia wakina Unju, lakini walikuwa wanajua fika kabisa kwamba hawa wasichana hawatoweza kabisa kuondoka hapa. Kubwa akarusha gobole lake chini na kuwapatia ishara watu wake nao pia washushe silaha chini, na kisha akamsogelea Unju na kumnongoneza. Tulieni tumuondoke nao, lakini sisi tutakuwa nyuma yenu tunaofuatilia, tukitaka kujua kama wataweza kweli kuondoka na nyinyi katika huu mji. Inawezekana kweli kabisa wakawa wamekuja na suluhisho la kututoa hapa. Alikuwa anazungumza pale Kubwa kwa sauti ya chini kabisa kumwelekezea Unju, na huku Jida alikuwa anamtazama kwa makini bila kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza. Sawa. Unju aliitikia vile na huku alikuwa anatabasamu. Unju pamoja na mwenzake Kado walichukuliwa na kina Jida na kisha wakanyukwa pingu mikononi na kuingizwa kwenye gari dogo la polisi, na huku alikuwa chini ya ulinzi mkali. Na vipi sasa kuhusu wa abiria? Kubwa alikuwa anamuuliza bali swali Jida. Tunaondoka nao pia, wapande kwenye basi lao. Jida alikuwa anajibu vile bila kukumbuka kama basi lilikuwa limetobolewa matairi. Lakini matairi hakuna. Kubwa alikuwa anazungumza vile. Jida alikumbuka na kujikuta alikuwa anachoka na huku alikuwa anashusha pumzi ya kukata tamaa. Alimtazama Inspekta Ana pamoja na mwenzake Recho na kisha wakasogeleana kwa ajili ya kujadiliana. Kwa sasa jamani, tunaweza vipi kuacha hapa? Na ni vipi kuhusu usalama wao? Recho alikuwa anauliza pale swali. Hilo nafikiri kwamba halina shida. Mnaweza kuondoka tu na hawa watu, alafu mimi nitabaki hapa kulinda usalama wao mpaka mtakapokuja na usafiri. Jida alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kabisa. Unaweza kuwadhibiti hawa watu wote peke yako? Recho alikuwa anauliza pale swali. Hakuna chochote ambacho nashindwa pindi nikiamua kufanya jambo langu. Kwa hivyo msijali kabisa kuhusu hilo. Jida alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kabisa. Wote watatu wakajikuta walikuwa na tabasamu na kugongeshana mikono yao, kumaanisha kwamba walikuwa wamekubaliana jambo lao. Rachel pamoja na Inspector Anna waliingia kwenye gari yao ndogo ya polisi, na huku Jida alikuwa anasogea kwa wale abiria ambao walikuwa wamejitenga pembeni. Kuna mtu yeyote ambaye mmemsahau labda? Jida alikuwa anamuuliza pale swali Angel. Ndiyo, yule pale mlevi. Angel alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamnyoshia kidole Kalomo. We dada, hebu nikome kabisa mimi. Mimi unanijua? Kalomo alikuwa anazungumza vile kumgeuzia kibao Angel kwamba alikuwa hawatambui.
Kwanza kabisa abiria wenzake hata kina Kubwa walibaki walikuwa wanamshangaa Kalomo kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anawakata wenzake. Utasema kwamba ni kweli alikuwa hajaja nao. We mlevi, si tulikuwa tumekaa wote siti moja kabisa kwenye basi wewe au? Mama Gulu na yeye alikuwa anazungumza vile. We mama wewe. Aisee, nikakugeuza chupa ya gongo, nikakugigida kwa hasira. Kalomo alikuwa anazungumza vile mpaka watu wengine wakaanza kucheka. Haya, basi hakuna shida. Kama hataki msimlazimishe jamani. Jida alikuwa anazungumza vile. Si ndo hapo sasa dadangu. Hebu waeleze kabisa kwa herufi kubwa. Alikuwa anazungumza vile Kalomo, na huku alikuwa anaondoka zake kwenda kwenye lile jengo la vinywaji ambalo zamani kulikuwa na baa. Na dereva wenu wa basi yuko wapi? Jida alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anawageukia wale abiria waliosalia pale. Dereva ameshakufa. Abiria wote walikuwa wanajibu vile, huku alikuwa anamtazama Jida. Haya jamani, wa hapa hapa tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Kubwa alikuwa anazungumza vile kutoa ruhusa ya kila mmoja kuondoka kwenye eneo hilo na kwenda tu kuendelea na shughuli zake. Sawa basi, hakuna shida. Kila mtu achukue mzigo wake, kila mtu achukue mzigo wake aingize kwenye basi wakati tunasubiria usafiri uje kwa ajili ya kuturejesha majumbani mwetu. Sawa? Alikuwa anazungumza pale Jida kwa kujiamini kabisa, na huku Kubwa alikuwa anamtazama kwa kumsikitikia. Abiria ni kweli kabisa kwa fujo alianza kwenda kwenye nyumba ambazo alikuwa anakaa na kuanza kukusanya mabegi yao, na wengine walionekana sasa walikuwa wanaleta nyodo za kukashifu mji wenyewe. Kubwa pamoja na wenzake walibaki walikuwa wanawatazama tu, lakini kwenye akili zao walikuwa na jambo lao ambalo walikuwa wanataka kuliona kutokea kwa hawa akina Ana. Inspector Ana pamoja na mwenzake Recho waliwasha gari na ndani yake walikuwa wamewabeba wakina Unju pamoja na Kado kwa ajili ya kurejea nao kwenye mji wa Waki kwa ajili ya kuhukumiwa kwa makosa yao, na kisha wao waweze kufanya mpango wa usafiri mwingine na kuja nao huku kuwabeba watu waliokuwa wamekwama katika mji wa GAMBOSHI. Vumbi lilikuwa linatimka. Bidada Inspector Ana alikuwa amesharuhusu gari kuondoka kwenye mji huu wa GAMBOSHI, huku watu walikuwa wanalishangaa tu na kutaka kuona kama wao watafanikiwa kuja na kuondoka ama ndio yatakuwa ni yale yale kama yaliyowakuta wao. Hizo mbwembwe ambazo dereva unafanya hapa ungetakiwa kuzifanya wakati tunaingia katika jiji la Waki na sio wakati tunaondoka hapa GAMBOSHI. Unju alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anacheka kwenye gari. Funga bakuli lako mshenzi wewe, la sivyo hata Waki tunaweza tusifike. Nitakuwa nishakumaliza tayari. Rachel alikuwa anazungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anamtazama Unju. Basi sawa, nyinyi ndio wababe. Unju alikuwa anazungumza vile kinyonge na huku alikuwa anatulia. Gari iliondoka na kuuacha kabisa mji wa GAMBOSHI, na huku watu walikuwa wanaonekana wakitoka kwenye nyumba na mizigo yao kwenda kuweka kwenye lile basi chakavu. Matumaini ya kuondoka katika mji huu sasa yalikuwa ni makubwa mno kwao, na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua walikuwa wametoa wapi matumaini kama hayo ya kuweza kuondoka kwenye mji wa GAMBOSHI mara tu baada ya kuwaona akina Jida. Inawezekana kweli kabisa wakawa wamekuja na bahati ya hawa watu na wakafanikiwa kweli kabisa kuondoka. Shakiru alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Amoni. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kuwa na bahati pindi tu anapojiona amekumbana na lile daraja. Wache tu wanengeneke. Muda si mrefu tutaona tena wanaingia pale kwenye roundabout. Amoni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaondoka zake kwenda kwenye jengo la hospitali. Kweli kabisa katika mji huu wa GAMBOSHI mambo yalikuwa yanaendelea tu. Na sasa watu walikuwa wanaingia kwenye ile hoteli yao ili kusudi waweze kupata kufungua kinywa mara baada ya kuamshwa na msiba na mazishi ya Mama Fau pamoja na watoto wake. Kama kawaida, watu walikuwa wanaingia kwa awamu kunywa chai, na huku wale waliokuwa kwenye basi hata kwenda kunywa chai walikuwa wamegoma kabisa, wakiamini kabisa muda wao wa kutoka katika mji huu ulikuwa unakaribia. Kusema kweli kabisa, sikuwa najua kama yeyote angekuja kutokea. Naomba sana unisamehe.
Nurdini alisikika alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaingia kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi akina Fau. Fau alifuta machozi yake na huku alikuwa anamgeukia Nurdini na kisha kufungua mikono kama ishara ya kutaka kumkumbatia. Nurdini alisogea haraka haraka kwa Fau na kisha walikumbatiana vizuri, lakini Fau alikuwa anashindwa kabisa kujizuia. Machozi alikuwa anamtoka muda wote. Naomba nisamehe sana Fau. Hakuna kosa lolote ambalo umefanya Nurdini. Na kubwa zaidi ni kwamba nakushukuru sana kwa sababu umenifanya mimi mpaka nimejua baba yangu mzazi amekufa kifo gani. Alikuwa anazungumza vile Fau kwa sauti ya kilio. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Mama ndiye aliyemuua baba yangu mzazi. Na kikubwa ni kwamba alikuwa analipiza kisasi mara baada ya mume wake kuuawa awali kwa sababu ya baba yangu. Unamaanisha kitu gani? Baba yako na mume wake na mama yako wana tofauti gani? Mbona unazungumza kama vile unawazungumzia watu wawili tofauti? Nurdini alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao na huku alikuwa anakaa pembeni ya Fau. Baba yangu ni yule askari aliyeuawa hapa GAMBOSHI, na yule mume wa baba alikuwa sio baba yangu halisi, na mama yangu ndiye aliyehusika kwenye vifo vya hawa wote wawili. Alikuwa anazungumza pale Fau na huku alikuwa anaendelea kulia. Basi usilie Fau, naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Alikuwa anazungumza vile Nurdini akiwa anambembeleza mpenzi wake na huku alikuwa anamkumbatia. Wakati Nurdini pamoja na Fau wamekumbatiana wanabembelezana, mara mlango ulisukumwa ghafla, kisha Kubwa na gobole lake walikuwa wanaingia. Maisha ya kuishi humu yamefika mwisho leo. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na huku alikuwa anachomoa ule mzizi uliokuwa nyuma ya mlango na kisha kuushikilia mkononi. Kwa nini tena? Fau alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anafuta machozi. Nyote mnahamia kwenye kasri. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na huku alikuwa anaitazama ile nyumba kila kona. Fau pamoja na Nurdini walitazama na bila kuzungumza kitu, na kisha Nurdini alijiongeza na kwenda chumbani kwake na kisha alianza kutoa vitu vyake. Fau na yeye alipomwona Nurdini alikuwa anafanya hivyo, na yeye pia akaingia chumbani kwake na kuanza kutoa vitu vyake, na kisha walitoka nje wakiongozana na Kubwa kwenda kwenye jengo la kasri kama wao walivyokuwa wanapenda kuliita. Walikuwa wanaongozana huku watu wengine walikuwa wanawatazama, na Fau alikuwa anajikaza ili kusudi watu wengine wasimuone kama alikuwa analia. Lakini pia mwanadada Jida ambaye alikuwa ameachwa na wenzake wawili, yeye alikuwa amekaa kwenye basi na huku alikuwa anatazama jinsi wale watu wa pale walivyokuwa wanaishi na jinsi vile ambavyo walikuwa wanatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Aliweza kuwaona wale waliokuwa wanashughulikia mifugo na wengine walikuwa wanahudumia bustani pia. Yaani kila mtu alikuwa anafanya jambo lake kwa muda wake. Hawa watu wana muda gani wanaishi hapa? Na ilikuwaje waliweza kuliteka basi lenu? Jida alikuwa anauliza vile swali. Hawakututeka, Angel alikuwa anajibu vile, na alikuwa amekaa kwenye kiti cha nyuma. Sasa kama hawakuwateka mlifika vipi huku? Tulijikuta ghafla tu tumefika kwenye mji huu. Iliwezekana vipi na wakati ramani haihusiani kabisa na safari yenu? Kusema kweli kabisa afande, hakuna mtu yeyote anayejua hilo. Lakini wote tulijikuta tupo hapa tu. Na shida ilikuwa ni namna gani ya kutoka hapa? Alikuwa anazungumza pale Angel kumwelekezea Jida jinsi vile ambavyo ilikuwa. Na ni kwa nini mlishindwa kutoka sasa? Ama ni kwa sababu matairi ya basi lenu yametobolewa? Hapana. Sababu ni dereva kuuawa au? Hapana afande. Shida sasa ilikuwa nini mpaka mnashindwa kutoka hapa? Kusema kweli kabisa afande, hakuna mtu yeyote ambaye anajua.
Lakini tu kila pale ambapo tulikuwa tunajitahidi kutoka kwenye mji huu tulijikuta tulikuwa tunarejea tena hapa hapa. Alikuwa anazungumza pale Angel. Kwanza kabisa Jida alianza kushangaa na kumtazama Angel. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa anazungumza maneno ama mambo ambayo hakuwa anajua kabisa alikuwa anazungumza kitu gani. Mbona unazungumza kitu ambacho hakiwezekani dada? Ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza afande. Kwa sababu kwa akili ya kawaida huwezi kabisa kuamini. Na kwa akili ya kawaida hili ambalo nazungumza haliwezekani hata kidogo. Lakini sisi kwa macho yetu mawili kabisa tulishuhudia hili swala. Alikuwa anazungumza vile Angel. Wakati wanaendelea tu kuzungumza huko ndani ya basi, huko nje watu walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao kama kawaida. Na lilianza kuonekana vumbi na mlio wa gari yake na Inspector Anna ulikuwa na unguruma kuonyesha kwamba lilikuwa linakuja katika mji huu. Lakini cha ajabu kwa Jida mpaka akawa anashangaa ni kwamba lile gari lilikuwa limegeuza kabisa na kurudi njia ambayo alikuwa ameijia. Lakini sasa alikuwa analiona lilikuwa linatokea katika upande wa pili wa ile barabara ambayo ilikuwa imekatiza kwenye mji huu wa GAMBOSHI. Jida akajikuta alikuwa anaguna tu na kulitazama gari hili kwa makini. Alikuwa anafikiria kichwani mwake na kujiuliza maswali. Je, ni kweli wakina Inspector Anna ndio wanatokea upande wa pili au? Na kama ni kweli, imekuwa vipi wametumia muda mchache kuzunguka katika eneo hilo kwa haraka namna kama hiyo? Na ni kwa nini wanarejea tena kwa kutokea katika upande huu wa pili? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo yalikuwa yanapita kichwani mwa Jida, na huku alikuwa anashangaa tu lile vumbi kubwa hewani. Sasa kila mtu alibaki alikuwa anasimama na kulitazama hili gari vile ambavyo lilikuwa linakatiza GAMBOSHI kwa kasi bila hata kupunguza mwendo. Gari hili lilipita kwa kasi ya ajabu na kwenda kuzunguka kwenye raundi ya bauti na kisha likashika njia ya kutokea na kuondoka zake. Watu walikuwa wamesimama wakilishangaa tu gari hili, na walikuwa wanajiuliza maswali kwamba Inspector Anna hakujua kama walikuwa wamerejea tena pale pale GAMBOSHI, ama ndio lilikuwa ni wengi la kuona kwamba alikuwa amerudi tena kwenye ule mji. Kwanza kabisa Jida ilimbidi ashuke kwenye basi na kisha kushangaa tu lile vumbi ambalo lilikuwa linatimka mara baada ya gari yake na Inspector Anna kupita kwa mwendo wa mashindano. Alikuwa anashangaa tu na huku macho yalikuwa anajiuliza lile ndio gari la Inspector Anna ama lilikuwa ni gari jingine na lenyewe lilikuwa limekuja kwenye mji huu wa GAMBOSHI na lilikuwa linafanana tu na gari ambalo alikuwa ameondoka nalo akina Inspector Anna. Lakini sasa alipokuwa anaitazama nyuma hiyo gari vile ambavyo ilikuwa naishia, akajikuta alikuwa anakubali kwamba ndio ilikuwa ni gari yenyewe ya kwao, na hata plate namba zilikuwa zinaonyesha ni kweli kabisa ilikuwa ni gari yao. Angel na yeye alishuka kwenye gari na kwenda kusimama pembeni ya Jida, na huku alikuwa analitazama lile gari vile ambavyo lilikuwa linaishia kwa mbali porini, na huku lilikuwa linaonyesha dereva alikuwa anakanyaga mafuta kweli kweli. Sasa hiki ndicho ambacho kilitukuta sisi pia mara baada ya kujikuta kwamba tumefika kwenye mji huu wa GAMBOSHI. Alikuwa anazungumza pale Angel na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu. Sijaelewa. Unamaanisha kitu gani? Jida alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anasogea katikati ya barabara. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anamjali kwa sababu kila mtu pale alikuwa anaijua hii hali. Zaidi walibaki walikuwa wanamshangaa tu Jida na kushangaa hali ya barabara. Shughuli za hapa zilikuwa zinazidi kuendelea tu kama kawaida. Na huko kwenye kasri alionekana Kubwa kumuonyesha chumba Fau, na kwa bahati nzuri alimpeleka kwenye chumba ambacho Naila pamoja na Naila ndio walikuwa naishi. Jamani, nimewaletea mgeni, mtaishi naye kwenye hiki chumba kuanzia sasa. Kubwa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amesimama mlangoni. Sawa, hakuna shida, karibu sana. Naila alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatabasamu na macho yake yalikuwa kwa Fau. Madam, ndio umeona kwamba hiki chumba ni chumba sahihi mimi kuishi humu au? Fau alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya chini na huku alikuwa pembeni ya Kubwa. Hakuna shida yoyote ile, wala usijali. Na wako vizuri tu. Kubwa alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamhakikisha Fau. Naila aliwahi na kwenda kupokea mizigo ya Fau na kwenda kuipanga kwenye kabati na huku alikuwa anamuonyesha kitanda cha pembeni kama ndio kitanda chake ambacho atakuwa anatumia. Kubwa aliondoka zake na huku alikuwa anatabasamu, na huku Fau alikuwa anajihisi kama vile alikuwa amewekwa kwenye chumba ambacho watu wanazungumza lugha tofauti na yeye. Unaitwa Fau, si ndio? Naila alikuwa anamuuliza pale swali Fau, na huku alikuwa anakaa pembeni yake. Ndio, anaitwa Fau. Fau naye alikuwa anaitikia vile kwa sauti ya chini. Basi karibu sana Fau, na tumefurahia sana kupata rafiki ambaye ni mwenyeji. Lakini pia pole sana kwa kuipoteza familia yako. Naila alikuwa anazungumza vile kumsemesha Fau, na huku alikuwa amekaa pembeni yake. Pole sana Fau. Naila na yeye alikuwa anazungumza vile kumpatia pole Fau, na huku alikuwa anampatia mkono. Fau hakuwa na jinsi zaidi ya kupeana mikono na akina Naila, na kisha alimkumbatia kama kumfariji kwa kumpoteza mama yake na wadogo zake, kwa sababu alikuwa anaonekana kabisa kwamba hayuko sawa na usoni majonzi alikuwa amemtawala. Akiwa amekumbatiwa na Naila, machozi alianza kuonekana kumtiririka Fau mashavuni mwake, na huku alikuwa na uchungu mwingi sana. Na haya ndiyo yalikuwa ni maisha mapya kwake bidada Fau mbele ya mabasha wawili, Naila pamoja na Naila, ambao hawa walikuwa pia wamempoteza baba yao mzazi na kuzikwa kwenye hii ardhi ya GAMBOSHI. Lakini mbona hapa tulikuwa tumeshapita ana? Huku kwenye gari Rachel alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anashangaa nje. Wapi tena na wewe? Wakati hii ni miji ya njiani kuelekea barabara kuu. Inspekta Ana alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anatazama nje. Ni kweli kabisa gari yao ilikuwa imetokea tena pale pale GAMBOSHI, na Jida alikuwa amesimama kando ya barabara akiwashangaa tu wenzake. Rachel alikuwa yuko makini sana kutazama, lakini alipoliona lile basi ndipo akaamini kwamba ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa kina maana. Na wakati ule ule nyuma Unju alikuwa anacheka tu mwenyewe. Niliwaambia toka mwanzo mimi, mbwembwe mngefanya wakati mnaingia waki, lakini sio wakati mnatoka hapa GAMBOSHI. Lakini hamkutaka kabisa kunielewa. Alikuwa anazungumza pale Unju, na huku alikuwa anatabasamu. Kelele mshenzi wewe. Rachel alikuwa anazungumza pale kwa sauti kumnyamazisha Unju. Inspekta Ana alikuwa ni kama amepunguza mwendo wa gari, na huku macho yake sasa yalikuwa nje. Na ni kweli kabisa alifanikiwa kuliona lile basi, na aliposema kwamba atupe jicho upande wa pili, alimuona Jida alikuwa amesimama na washangaa. Hapo sasa kichwani mwake Inspekta Ana alikuwa anazidi kuchanganyikiwa, na huku macho yake alikuwa ametoa akijiuliza maswali. Yaani mwendo wote ule ambao alikuwa ametembea, inakuwa vipi sasa bado anatokea pale pale? Inspekta Ana akiwa anazidi kushangaa tu na kumtazama Jida, mara akajikuta alikuwa anaivaa ile round about na kuifanya gari yao ipae na kwenda kubinuka mara tatu na kwenda kujikita kwenye mti. Watu walishtuka kwa sababu kishindo kikubwa kilisikika mara baada ya kina Ana kupata ajali. Watu wote walitoka kwenye maeneo yao ambayo walikuwepo, walikuwa nakuja kushangaa, na wakajikuta walikuwa nakutana na vumbi tu hewani kwenye ile round about. Lile gari wakati linakwenda kuvaa ile round about lilikuwa limepita na vibao vyote na kuvivunjilia mbali. Sasa kila mtu alikuwa ameshika kichwa tu na alikuwa anashangaa, na kila mtu alikuwa anajua kwamba hakuna mtu atatoka salama katika ajali hiyo. Hakukuwa kunaonekana gari wala mtu, kwa sababu vumbi lilikuwa linatimka kweli kweli na kufunika kila kitu kwenye eneo hilo. Mwiteni Suzi haraka. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakimbia kwenda kwenye ajali. Jida na yeye alianza kukimbia kumfuata Hashimu pale ambapo alikuwa anaelekea, na huku alikuwa haamini kabisa kama kweli wale wenzake walikuwa wamepata ajali. Walipofika tu akamkuta Unju alikuwa pembeni na mikono yake ilikuwa imefungwa kwenye mlango wa gari, lakini mlango wenyewe ulikuwa umeng'oka na kwenda kumtupa nje kabisa mbali na gari lenyewe. Vipi, uko sawa? Hashimu alikuwa anamuuliza pale swali Unju. Mimi niko sawa. Watazame kwanza walioko ndani ya gari. Alikuwa anazungumza pale Unju, na huku alikuwa anajitahidi kunyanyuka na huku alikuwa anaburuza ule mlango wa gari. Hebu tulia kwanza hapo hapo chini. Shakiru alikuwa anasikika akimsemesha Unju ambaye huyu alikuwa anataka kusimama.
Taratibu Bwana Shakiru alimshika Unju na kumweka kwenye mti, na huku alikuwa anamtaka atulie asisimame, na huku watu wengine walikuwa wanazidi kuja, na Jida na yeye alikuwa amefika, macho alikuwa ameyatoa akitaka kujua Inspekta Anna pamoja na Recho wako kwenye hali gani. Jida alianza kuwaita wenzake, lakini ukimya tu alikuwa amezidi. Kila mtu aliyekuwa amesogelea pale kwenye gari alikuwa anakohoa tu mfululizo, na yote ilikuwa ni kwa sababu vumbi lilikuwa ni zito, lilikuwa limetanda kweli kweli katika eneo hilo. Anna, Jida alikuwa anazidi kuita vile tu, na huku alikuwa anachungulia upande wa pili. Niko salama Jida, lakini Recho anavuja sana damu mkononi pamoja na mguuni pia. Inspekta Anna alisikika alikuwa anazungumza vile, huku alikuwa anajaribu kujinasua kwenye kiti ambacho kilikuwa kimebanwa na usukani. Nimekushika vizuri, hajivute utoke kwa nje. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa amemshikilia Inspekta Anna. Ni kweli kabisa, Inspekta Anna alifanikiwa kutolewa kwenye gari na huku alikuwa ni mzima kabisa, hana hata jeraha moja katika mwili wake. Alichomoka na kwenda kutulizwa pembeni, huku Bwana Kado na yeye alionekana kujivuta kwenda nje, kwa sababu kwa upande wake hata pingu zilikuwa zimeachia mikono yake. Kado, vipi, uko salama? Suzi alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anafika na kutoa vifaa vyake vya utabibu. Mimi niko sawa, muangalieni huyo mwingine anatokwa na damu. Kado alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoka ndani ya gari. Sasa shughuli ikawa ni kumchomoa bidada Recho ambaye huyu alikuwa amebanwa na viti na huku mkono wake ulikuwa unaonekana kuvunjika na mguu wake ulikuwa umechubuliwa na vyuma. Recho alikuwa ameshapoteza fahamu tayari, hajitambui, na watu walikuwa wanahangaika kumchomoa kwenye gari bila kuwa na mafanikio. Lakini upande wa pili huku alionekana Shakiru alikuwa anamsaidia Unju kufyatua ile pingu, na Unju alibaki alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anashikashika mikono yake. Unju pamoja na Kado sasa walikuwa wanataka kuondoka kwenda pembeni, lakini Inspekta Anna aliwaona na kisha kuchomoa bastola yake akiwataka wasimame. Mnakwenda wapi wakati nyinyi ni watuhumiwa? Inspekta Anna alikuwa anawauliza vile swali na huku alikuwa amesimama na silaha yake alikuwa ameelekeza kwake na Unju. Watu waliposikia sauti ya Inspekta Anna, kwanza kila mtu alitulia na kuacha kile ambacho alikuwa anafanya. Hata Suzi na yeye ambaye alikuwa anamhudumia Recho akiwa bado amebanwa kwenye gari, na yeye aliacha kumhudumia Recho na kubaki alikuwa anamshangaa tu Inspekta Anna. E Mungu wangu, nakuomba sana mpatie akili huyu dada. Kubwa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasikitika na alikuwa anamtazama tu Inspekta Anna. Unju ilimbidi aanze kucheka na kutaka kupiga hatua kuondoka, lakini alisikia risasi ilikuwa inafyatuliwa na Inspekta Anna na kwenda kutoa mita chache karibu kabisa na miguu yake. Watu walishtuka sana na kubaki walikuwa wanamshangaa tu Inspekta Anna ambaye huyu alikuwa amekunja uso wake kwa hasira na huku alikuwa na hema kwa kasi na kwa pumzi kubwa kubwa. Nimesema kwamba hutakiwi kuondoka hapo ulipo. Nyinyi ni watuhumiwa wa kesi ya mauaji na uporaji. Husikii? Inspekta Anna alikuwa anapaza sauti kuzungumza vile na huku alikuwa ameishika kisawasawa silaha yake. Endelea kwanza kumhudumia majeruhi. Acha mimi nilishughulikie hili swala. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsisitiza Suzi na huku alikuwa anakwenda pale ambapo alikuwa amesimama Inspekta Anna. Muda huo Jida alikuwa amesimama tu na huku alikuwa anatazama hali ya Recho ambaye huyu alikuwa ameshapoteza fahamu na alikuwa hajui kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo hili. Hivi wewe una akili za aina gani? Unju alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamgeukia Inspekta Anna. Inspekta Anna alipotaka kukoki silaha yake, mara taratibu alijihisi alikuwa anaishiwa nguvu na kuanguka chini na huku alikuwa anapoteza fahamu. Watu walianza kumkimbilia na walichokosea ni kwamba hawakuwa na muda wa kuiwahi ile bastola yake. Wote walikwenda kumzunguka ili kusudi kumpatia huduma ya kwanza. Unju alipoiona ile silaha ya Inspekta Anna, haraka haraka aliwahi na kisha kuificha kwenye suruali yake, na huku alikuwa anaondoka zake na Kado akibaki alikuwa anamtazama tu mwenzake. Unju aliwahi kwenda kwa Madam Pili na Mwalimu Juma Na kisha aliwachukua na kwenda nao mpaka nyuma ya gari. Je, mpango wa Unju ulikuwa ni upi? Kwa sababu ilikuwa inaonyesha kabisa ni kama vile yeye njia ya kutoka hapa alikuwa ameijua. Lakini pia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta Inspector Anna mpaka aanguke na kuzimia? Majibu ya maswali yote tutakutana nayo katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gamboshi, Mji wa Mizimu. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.